Hatimu kwa katika ligi yetu hii ya ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, yupo kiungo mwenye sifa za Pacome kwa jicho lako jinsi lilivyomulika huku na kule?
Hapana. Hapana, kwa sababu nafikiri package yake ina vitu vingi Pacome. Unajua ukimtizama Pacome, kwanza licha ya kwamba anaweza kukusaidia kwenye phase zote mbili, timu ikiwa inashambulia na timu itakapohitaji pia nyongeza ya miili hasa kwenye eneo la mbele kwa ajili ya kuzuia, lakini pia ni mchezaji ambaye ni kiraka. Yaani Pacome licha ya kwamba sisi tumemwona kwa kiasi kikubwa sana akitumika pengine kama namba 10 kwenye maeneo ya pembeni vile vile, lakini anaweza vile vile kucheza kwenye kiungo cha chini. Alipokuwa ASEC aliwahi pia kutumika kama mshambuliaji kivuli kwenye eneo la namba 9 palipokuwa pana uhitaji na palipokuwa pana kukosekana kwa mchezaji sahihi kwenye eneo lile. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni kiraka, lakini juu ya hapo pia kuna namna ambavyo anakuwa ni mchezaji ambaye anacheza mpira wake alafu pia anaswaga kwenye namna ambavyo anacheza. Kitu ambacho nafikiri pengine sio kitu ambacho unaweza kukiona kutoka kwa wachezaji wengi, kwamba kuna namna mchezaji anacheza alafu unamwona pia ana enjoy, yani kwamba anataka pia kukupa burudani ya macho vile vile, kwamba anajaribu kutimiza majukumu yake ya msingi kuhakikisha kwamba timu inapata inachotaka, lakini pia burudani ya macho ipo, kuna swaga, kuna uhuru kwenye namna ambavyo anacheza.
Na ndio mpira wa kisasa unaucheza mtu aone raha, yani ule mpira, yani unaucheza mtu aburudike.
Kwa hiyo
Udambwi dambwi, ladha, lakini pia na ukatili ndani yake.
Udambu udambu, kama kuna upokea na ukatili ndani yake.
Maana sio ukawa unapiga udambwi dambwi tu alafu huna ukatili.
Maana udambu udambu uendane na ukatili.
ndio maana nikasema
Ukatili wa kuzifumania nyavu.
Ndio.
kwamba kuna majukumu ya msingi ambayo anayafanya timu ikiwa na mpira yeye akiwepo, na timu inapokuwa haina mpira itakapomhitaji.
Ndio.
Lakini pia juu ya yote hayo ambayo anayafanya kwa ulazima kutokana na majukumu, pia anakupa pia nyongeza ya swaga katika mchezo wake, kitu ambacho pia mashabiki huwa wanapenda kukiona, na inaonyesha hali ya mchezaji kwamba anajiamini na anajua anaweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo wakati mwingine unaweza kuona kama ni vigumu, lakini kwake yeye anaamini vinawezekana, na ndio maana amekuwa akiikomboa Young Africans kwenye nyakati ambazo pengine inawezekana situation ikawa hairuhusu, lakini kwa uwezo wake binafsi na kwa utulivu na uhodari wake ameweza kufanya vitu vikatokea.
Bwana huyo ndio Pacome.
Sports Arena.